Tukishatoka kwenye service kit kama chanzo au sababu kikuu ya ulaji wa mafuta, ni sababu nyingine ipi inaweza kutokea?
Kabla hatujaenda further, diesel filter nayo inachangia.
Diesel filter kama chujio kikuu cha mafuta.
Diesel filter kama chujio cha kikuu cha mafuta, kwa sababu wakati tunachuja fuel pale tunategemea kuondoa impurities kwenye mafuta.
Ndio.
Tukiwa na water separator tunategemea kuseparate maji kwenye mafuta, sio? Naelewa, yani all form of impurities kwenye mafuta, ili at the end of the day combustion iwe aided, sawa. Lakini kama diesel filter imetembea zaidi ya kilomita 3,000, sawa, kilomita 30,000 haijabadilishwa lakini though hizi filters zina depend kutokana na quality ya filter ambayo umenunua.
Quality ya filter.
Kuna kilomita 10, 30,000, it depends na quality. Umeona? Unatakiwa ubadilishe zile filter zako, lakini umeenda umevuka kiwango cha matumizi, bado still unatumia. It's hard kwa dereva kujua kwamba filter hazifanyi kazi sasa hivi, though itakuwa ni rahisi kwa yule ambaye anafanya check up ya mafuta yake mara kwa mara, kwa sababu combustion ya yale mafuta itakuwa haifanyiki. Kwa nini? Mafuta ni machafu. Tunategemea mafuta safi ndio yakisprayiwa yatafanya combustion haraka, lakini zile hydrogen na carbon bond za mafuta zinashindwa kubreak kwa sababu kuna another bond pale ya impurity. Kwa hiyo kubreak ya heat ya wake inachelewa.
Kwa hiyo inapelekea mafuta mengi yanakuwa Na pia uchafu wa kwenye mafuta, kama uchafu wa kwenye mafuta unaweza kupelekea mafuta yakalika zaidi, kwa sababu yatakayochujwa na kubaki kama uchafu yatakuwa ni mengi kuliko yatakayopelekwa kama yanahitajika kutumika.
yanaendelea.
Hapo nimekupata vizuri kabisa kwenye swala la filter. Hivi kwani hizi filter zenu za kuchanjwa nyie zinaenda kilomita ngapi?
30,000 kilometers.
Yaani nitembee kilomita 30 ndo nije nichange filter?
Welcome to Samol Automotives.